Watu wengine sio sisi. Wanafikiri mapori haya? Haya maeneo na kijiji. Hichi kijiji chetu unakuja kuwekeza, unawekeza kitu gani hapa? Sisi tukuelewe. Eh? Unawekeza nini hapa? Watakuletea huko nani ubepari kama zamani bwana. Si hatutaki mambo ukoloni bwana. Haya maeneo yetu. Unawekeza jambo gani ambalo sisi wananchi tutatufaa hapa? Unakuja kutudhulumu ardhi yetu bila sababu yote. Na una bahati sana wewe. Paswa kilio chote hapa ukawape taarifa na wenzako. Hatutaki uwekezaji sisi kwenye eneo letu. Wawekezaji hatutaki. Tushasema hatutaki. Chezea bwana. Hali hizi unajua tumetoka wapi? Halo. Habari ya saizi bwana? Ah, salama tu bwana. Ah. Kuna watu wananikera bwana hapo. Kuna mtu mmoja kaja eti kasema mwenyewe atakuja kuwekeza, eti kuwekeza. Kuja kuwekeza eti kwenye eneo ile ambalo lilikuwa wazi. Mimi sijaruhusu. Mimi nimemkataza. Umeona bwana? Mimi bwana we, unajua mimi hapa nimetoka na mawe, nimetoka na panga, nia na mazumuni mkate kate tu. Umeona bwana? Ndio maana nakwambiaje? Umesikia ndugu yangu? Mimi sijaungana naye. Mambo ya uwekezaji katika eneo letu sisi hatutaki. Kuna watu kaja nao, alafu kaja na tepu zake anapima pima, ndio mimi nilichoshtuka. Na wauliza hapa mnafanyaje? Oh, tunapima, nia na mazumuni tutake tuwekeze. Mnataka kuwekeza nini? Anasema anataka kutengeneza shule. Mwingine anamuuliza, wao anasema anataka kuweka hoteli. Anataka sielewi. Kiukweli mimi bana sikufichi bwana. Umesikia bwana? Umeona? Mimi mambo ya uwekezaji mimi siyaungi mkono. Kwanza hayana faida yoyote. Huu ni ubepari, unataka kurudi kinyemela. Eh? Wewe hata hiyo hoteli si sasa nyumba za wageni tu. Wanaolala wenyeji wao. Masabu hoteli na nyumba za wageni zinafanana fanana, huduma si moja. Haya, nyumba za wageni wanaolala wenyeji hapo hapo kweli? Eh. Basi sawa kama umenielewa. Mimi nimewatoa dima hapo kwa Mama Mindu. Haya haya. Nakuja hapo. Sisi hatutaki masiala bwana. Sisi uwekezaji hatutaki. Sisi wenyewe tukiwekeza tunajitosha wenyewe. Huu ni ubepari. Mnataka kuja kutunyonya hapa? Tumewakimbiza miaka ile ya nyuma hapa. Mababu zetu wamewakimbiza. Wanataka kurudi kiaina tu. Mimi sikubaliana nao uwekezaji. Una faida gani?
Hodi. We Mkwele. Mkwele we. Mkwele.
Nani?
Ehe.
Ni.
Yaani kwamba umewafukuza wale wawekezaji ili kiwe nini? Ugundue nini yani? Miaka yote tunahangaika tupate wawekezaji hapa, tupate maendeleo. Sasa wewe una akili timamu kweli wewe unawafukuza ili kiwe nini?
Kwa hiyo katika wale watu wanataka kuturudisha kwenye ukoloni na wewe unaunga mkono, si ndio?
Sasa wewe ndio mkoloni.
Mama.
Kijana mdogo unakuwa mambo ya kikoloni koloni.
Nisikie, hebu sikia kwanza. Sikiza kwanza. Tulia kama ulivyo. Kwanza uko kwenye eneo langu.
Kwa hiyo nisikupandishie sauti, unaturudisha nyuma.
Usinipandishie sauti. Cha kwanza, cha pili wapi?
Unaturudisha nyuma kimaendeleo.
Kwa hiyo nimeweka auto reverse, si ndio?
Hivi unajua kabisa kwamba yule mwekezaji alikuwa anataka kuja kuweka nini hapa?
Ehe.
Alitaka kuja kutuwekea shule.
Mhm.
Watoto wetu wasihangaike. Hivi unajua kabisa kwamba yule mwekezaji alikuja kufanya nini hapa?
Mm. Mhm. Mhm.
Yule mwekezaji ametoka huko anataka aje tuwekee shule hapa.
Mhm.
Atujengee shule alafu pia aweke hoteli hapa.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini wewe kwa akili yako fupi, akili yako iliyokuwa haina
Mm. Usiseme akili yangu fupi, naomba rekebisha kauli yako. Mimi nakwambia hili jambo la uwekezaji mimi siliungi mkono. Umeona bwana? Hawa wawekezaji muda mwingine wanaweza kutufanya sisi kama hatuna akili. Hawa watakurudishia ukoloni. Alafu sasa maeneo yako mengi. Eneo la uchaguzi wewe unalijua? Eneo ambalo ni mbuyu wa asili, mbuyu wa maajabu. Kweli, wewe unakumbuka historia ya ule mbuyu wa maajabu?
unani?
Ule mbuyu wa maajabu mzee Desire kipindi hicho, umeona bwana, alimpiga mzungu iwe la uso mpaka chini. Unakumbuka hiyo?
Sasa wewe mwekezaji amekuja anataka kuweka shule. Ina maana ataweka pale kwenye kisima, si anaweka kwenye sehemu nyingine.
Sawa, mimi sijasema kama nakata mti au nafanyaje, ila ninachosema mimi hawa wawekezaji muda mwingine mama wewe hawana faida. Mimi sioni maendeleo yoyote ya mwekezaji.
Sikiliza nikwambie kitu wewe.
He. He.
Hebu fungua akili yako.
He.
Funguka akili.
He. He.
Wewe umeenda shule wewe.
Nisikilize na wewe nikwambie kitu kimoja.
Subiri kwanza.
Ehe.
Yule akiweka shule hapa, Mbona wenzako akina Baba Vai wote hao wanaunga mkono wawekezaji waje. Watoto wetu wapate mahali pa kusoma. Karibu, unaona watoto wetu wanazurura tu hapa kwa sababu shule mbali. Uwezo wa kuwalipia skulu basi sijui nini hatuna. Sasa wewe kila siku unakataa maendeleo wewe.
Wewe sikiliza, mimi hata uongeje swala la wawekezaji mimi siungi mkono. Na kiukweli mimi namlaumu sana mzee Kisebengo. Ndio alikukatia kieneo pale 20 kwa 20. Lakini umekaa wewe umejiengeza mpaka sasa hivi una eka 2. Umeona bwana? Lakini asingekukatia 20 kwa 20 na maana wewe usingekuja hapa. Wewe unakwamisha maendeleo. Umeona bwana? Kwanza wewe wakuja tu. Nyie ndio mnatukwamisha sisi maendeleo yetu.
Tena ishia hapo hapo.
Mngeita watu wakate 20 kwa 20, 10 kwa 100, eka moja kwa moja watu walime. Si mradi poli liondoke.
Nasema ishia hapo hapo. Unaposema mimi wakuja tu na maana gani?
Wewe wakuja.
Sheria inaruhusu Mtanzania yoyote anaruhusiwa kwenda kuwekeza mahali popote, kuishi mahali popote.
Sio wewe.
Sasa
Kuna Watanzania na wewe. Tofautisha vitu viwili.
ngoja ili ujue kwamba wewe ni mpinga maendeleo wewe.
Mimi.
Mimi nimekuja hapa, siwezi mzawa hapa. Mimi ndio nimewawekea mambo ya vocha pale, ndio nimewawekea duka la unga, ndio nimewawekea kila kitu pale, na mnakuja kununua pale.
Hatutaki sasa kuanzia leo.
Hamtaki, usitake wewe, lakini mimi ni Mtanzania halali na naruhusiwa kukaa mahali popote.
Haye.
Wewe mpinga maendeleo.
Wewe ukitaka maendeleo hama hapa kwenye kijiji chetu.
Kwa taarifa yako hapa sihami, na tena sasa nimeshaanza kuwekeza, kuna mahali pengine naenda kununua heka 7.
Umeelewa bwana? Nabomoa.
Sijui umenielewa vizuri. Hapa sihami na cha kunifanya huna, kwa sababu mimi ni Mtanzania.
Jamani, kwani mimi nimesema namfanya kitu? Eti jamani, namfanya kitu mimi?
Na sijui hunifanyi chochote.
Wewe utanifanya nini mimi? Umekuja, umenikuta na utaondoka utaniacha.
Siondoki, siendi mahali popote. Na
Wewe si unataka maendeleo ya haraka?
Yaani kwa mimi nimependa hapa zuri sana.
Sasa pale uzuri wake pale, ile inatizama kwenye bahari.
Maana mimi ndio nataka nifanye hoteli moja kubwa, watu wakikaaga pale wanaangalia, wanatulia.
Sifa ya hapa kijijini kwetu iko hivi. Wanakuja watalii wengi sana kuja kuangalia kile kisima, kuangalia ile mibuyu ya ajabu hapa, lakini hawawezi kulala kwa sababu hakuna hoteli.
Ile njoo mbuyo. Njoo mimi naita hoteli, afu nimegundua hapa watoto wanatembea muda mrefu sana kwenda shuleni.
Shule.
Pale mimi nitaweka na shule pia.
Kuweka shule hapa karibuni eh.
Hapa karibuni.
Hilo bwana utakuwa umetusaidia sana kijiji hiki.
Kabisa.
Kabisa yani.
Nimeona.
Unajua kuna kitu kimoja kizuri sana. Ukiwekeza wewe, kijiji kinapata maendeleo, serikali pia inapata pato lake, au sio bwana?
Kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Serikali kama serikali inapata na fungu lake nayo
Alafu njoo kizuri, mimi kifungua hoteli hapa, nikitaka kuitengeneza vizuri, kuikarabati, takuja na wataalamu wawili tu.
kutoka Kongo.
Mmoja atatoa Kongo, mmoja engineer kutoka Paris ili ya design, lakini wafanyakazi wote tatumia Watanzania.
Lakini wewe si una uzoefu wa kutosha kuhusu biashara bwana?
Mimi ndio nimeanza kwa madini, mimi nimeanza kwa kuuzaga. Unajua Kongo kwetu kule madini mengi.
Ya, sawa,
Madini yetu tumeuzaga. Sasa watu wengine wakinonaga, wanaonaga moja, lakini mbumba ezali. Ndio pesa ipo. Alafu ndio ukifanya biashara hata ukiwa mdogo unakutana na watu wakubwa. Wakubwa wanakuelekeza nenda Paris, nenda Kenya, nenda China, Japan. Ndio mikote huko mimi nazunguka kwa sababu nimekuwa mfanya biashara mkubwa.
Nishakwambia haya maelekezo yako wewe mimi sielewi. Na nashangaa leo hutaki kuondoka. Shida yako nini? Unataka nini?
yani si kwa ubaya, lakini leo siondoki hapa mpaka kieleweke.
Uelewe nini sasa? Sasa usiondoke hivi. Mke wangu akitoka shamba akija hapa akikukuta unajua utaanza ugomvi naye ujue. Umeona bwana, mke wangu mkorofi ujue atakuja kung'ata hapa.
Yani uzuri ni kwamba mke wako mwenyewe anapenda maendeleo.
He. Yapi? Apende mke wangu apende maendeleo wakati mume wake namuelekeza.
Yeye anapata tabu kuwapeleka watoto shuleni. Watoto wanazurura hata hapa mtaani. Shuleni kwa wiki wanaenda mara mbili mara tatu.
Wa kwako. Wanangu mimi wa kwako.
Sasa kungekuwa kuna shule hapa.
Hey,
Unataka kutuletea watoto wazururaje?
Sasa umetoka kwenye mambo ya mwekezaji unakuja kwenye familia yangu sasa. Hapo tutakorofishana. Mimi nishakwambiaje? Mimi sikubali, napinga uwekezaji kwenye eneo letu. Mimi sitaki.
Afadhali ndugu zangu mmekuja hapa.
Sitaki yoyote aje hapa nielekeze mimi kuhusu uwekezaji, sio ajenge hoteli, sio ajenge shule. Ya nini? Ya nini?
Kuna nini kwani? Kuna nini? Kuna nini?
Mimi na Huyu na mawazo yake ya ambaye ya kitotototo.
Kuna nini? Karibu bwana, karibu.
Habari yako?
Salama baba.
Salama salama bwana. Umeelewa bwana?
Habari yako mama?
Salama baba yangu.
Salama.
Yeye kaja hapa nifikiri ananiambia mambo yake ya maana, kumbe analetea mambo yake ya udalali. No? Umake udalali wa wawekezaji. Eti ananiambia kuna wawekezaji sijui kawatuma kule waje kuangalia eneo ili waje kuwekeza sijui si shule, si mara hoteli. Sasa mimi nikamwambiaje kuishia hapo hapo? Mimi mambo ya wawekezaji bwana Sumaku sikufichi, mimi siyaungi mkono. Kwa sababu mwisho wa siku wakitengeneza hoteli pale, ile hoteli wanaweza kutengeneza kubwa ikawa wakitalii. Wakija wazungu hapa, si ndio tayari tumerudi tena miaka ya ukoloni. Kwa sababu hoteli akijenga kubwa watakuja watalii mbalimbali, Waarabu, wazungu, ngozi nyeupe kibao itakuja hapa. Baba, tunarudi kule kule, debe ya almasi tunabadilishana kwa kioo. Umeona bwana, na kuwatoa hao itakuwa ngumu, watakuja na vifaru vyao.
Wazee watu walipigana, ujue nikikupa historia ya zamani, wazee mpaka wamewatoa wazungu kwenye maeneo yetu, walitumia gharama kubwa na watu walipoteza maisha. Hiyo nakupa historia uelewe kama uwekezaji ukija hapa tutapotawaliwa tena. Kwa hiyo bwana Sumaku, mimi binafsi kiukweli uwekezaji mimi kwenye maeneo yetu haya ya kihistoria mimi siungi mkono Sumaku. Huyu dalali maneno yake yalioshibishwa na hao wawekezaji kuja kwangu mimi kunishawishi. Mimi Sumaku unanijuaga mimi. Mimi naendesha kimambo na asili. Mimi sishawishiki. Na siungi mkono wala silikubali na yeyote. Kama mbwai na iwe mbwai.
Bwana
Ndio maana muda wote sasa hivi nashika na panga. We shule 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 ya nini? Shule sile kule. Watoto kwani hawasomi kule? Sawa wanatembea kwa mguu sehemu mbali lakini ndio wanafanya mazoezi. Umeona bwana? Mara wewe unataka kutetea hoteli, unataka kutetea hoteli kweli? Sio unataka kutetea uhuni hapo. Wewe mtu kwenye kitabu ukiandika akatoka wapi da, anaenda wapi da, analala wapi da hapo hapo. Si uhuni huo? Alafu sasa hivi wale wazungu wanaishi kisasa.
Sasa naomba kidogo nipate.
Umeona bwana? Teknolojia.
ndugu yangu huyu ukimsikiliza huyu hamalizi kuongea.
Na kweli simalizi.
Naomba nipe nafasi niseme kidogo.
Simalizi.
Ndiyo baba.
Huyu bwana anaitwa Maringo Saba. Ni raia wa Kikongo, Mkongomani huyu.
Ndiyo.
Ndio.
Ha!
Huyu ni Mkongomani.
Mama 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 umeanzia Afrika.
Huyu ni Mkongomani.
Taratibu Afrika inaanza, Afrika inaanza, Afrika inaanza nakuja kwa wazungu. Ndio umo umo ujue.
Hebu sikiliza bwana wewe, usitupotezee muda hapa.
Yule dada niliyekwambia amenitumia message ndio huyu anaitwa Safina.
Ndio vile mama.
Huyu anaitwa Mkwere. Hawa ni Watanzania, ni wazawa.
Kabisa. Hawa ndio vile.
Ndio wenye maeneo yao, ndio wenye nchi yao, ndio wenye ardhi yao.
Mimi kwanza. Ah, wewe kwanza nisikize maelekezo. Mkono wa nini baba? Mikono ya nini?
Ndugu moja afu
Udugu wa nini kwanza?
Usijali, kawaida, chukua.
Sikize maelekezo.
Kwa hiyo huyu bwana ni mwekezaji.
Ndiyo.
Na uzuri ni kwamba nimemtembeza maeneo yote yanayovutia yenye vivutio vyetu hapa.
ndio nimependa sana.
Tumeanza kwenye mbuyu wa ajabu, tumekwenda kwenye kisima cha maajabu, nimempeleka kwenye makaburi ya wapendanao, ikulu ya zamani pia nimemfikisha,
Penda pia hapo. Nimependa pia.
Ndiyo.
kote kwa kufurahia.
Safi kabisa.
Na pale kwenye ikulu ya zamani anafikiria kwamba sasa aweke hoteli ya nyota 5.
Asante sana baba, asante. Na hilo ndio sisi kama sisi wa Tanzania tulikuwa tunalitamani.
Yale yale.
Na serikali inatoa ruksa.
Ndio vile. Ndio vile. Mimi
Sasa mimi nimependa kwanza nisimsemee kabla kumfikisha serikali kuu, aseme mwenyewe machache aliyonayo kwa niaba yenu nyinyi mtawawakilisha watu wengine.
Ndiyo. Sawa sawa.
Ndio mimi nimefurahi sana.
Karibu bwana.
Mimi ndio nataka kwanza kupata ridhaa kwenu kwa Watanzania.
Hiyo umepata.
Ndio nataka pale niekeze pale kwenye ile hoteli kubwa kabisa kule kwenye kisima kile cha maajabu kile ambacho kikauki maji.
Tuko tayari baba.
Nataka nifanye mpango sasa. Kama utaweza kupelekewa raia maji mtaani ili nione na msaada pia wa kutoa.
Yaani baba.
Kwenye kaburi ya wapenda nao kule nako pia tutengeneze vizuri, tuweke na taa. Mtu yote anakuja kutalii muda wote. Mimi tajenga hoteli moja kubwa. Nikijenga ile hoteli kubwa, taleta watu wawili tu. Mmoja tatoa Kongo, mmoja Paris kwa ajili ya engineer.
Sawa sawa.
Lakini wengine wote watatoka kwenye kijiji hichi hichi. Miaka 10 yangu ikiisha au 15 mmenipa, mimi taenda tawachia mali yenu.
Safi kabisa. Lakini sasa mwekezaji, nikwambie tu kwamba kile kisima toka enzi na enzi kiko vile vile unavyokiona vile. Hautakiwi kubadilisha kitu cha aina yoyote pale. Yaani hautakiwi kuweka mabomba wala pipe wala nini. Yaani pale pale.
Tutafuta mbinu nyingine ya kutengeneza watu wapate maji.
Ndio.
Labda tutatafuta kisima mbadala badala yake, lakini kile kibakie kama historia.
Kweli kabisa.
Bwana Mkwere, mwekezaji kama umemuelewa anamaanisha hivi, maana huyu Kiswahili chake kidogo cha kimechanganyika na Kikongo kinaweza ikawa kimekupa tabu.
Tutaelewa kidogo kidogo.
Huyu bwana anawekeza. Hakuna dalali hapa katikati. Mkataba ni baina ya mwekezaji na serikali.
Ndio.
Sawa sawa eh? Lakini kwa mfano anapotaka kujenga ile hoteli, hoteli ile inakuwa kubwa ya nyota 5. Tukizungumza nyota 5 ni hoteli kubwa. Sawa sawa.
Ya kimataifa.
Yeye anakuja na wafanyakazi wake wawili tu, mainjinia. Mmoja anatoka Kongo, mmoja Paris. Lakini waliobakia wote anachukua hapa hapa kijijini. Kwa hiyo tayari vijana wetu hapa wamepata ajira.
Yeye mwenyewe atapata ajira na kazi gani zaidi ya kukatakata miti?
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo kizuri zaidi alichonifurahisha huyu bwana pamoja na swala la shule.
Sawa sawa.
Wewe una watoto 4.
Ndio.
Tazama leo watoto mara moja, siku moja ulikuja nyumbani kwangu kuniuliza kama watoto washarudi. Unakumbuka? Kwa sababu ya umbali watoto wanakosoma. Mtoto anatoka saa 11 alfajiri, anarudi saa 3 usiku shuleni. Kesho tena saa 11 alfajiri.
Alafu mtoto anachoka.
Na uzuri sasa huyu bwana akishamaliza muda wake wa kuwekeza kama ni miaka 10 au 15, anaondoka yeye, vile alivyoviboresha hapa vinabaki kuwa kwetu.
Ndio inakuwa mali ya Watanzania sasa.
Lakini faida kubwa tutakayopata ni kwamba sisi wote hapa vijana wetu watapata ajira, sisi wenyewe akina mama nao tutapata ajira.
Patakuwepo na mama ntilie watakuwepo.
Tutapata kazi, wewe mwenyewe utapata kazi. Na kazi ya kukatakata miti utaacha.
Utatunza mazingira.
Umeona bwana?
Oh.
Ndani ya miaka 15 yake anayomaliza, anauliza swali, jamani mmalizika niendelee? Sisi sasa, eh bwana endelea. Usiendelee. Hiyo ndio faida ya uwekezaji bwana.
Nadhani umenielewa.
Bwana Sumaku, wala usiende mbali. Mimi nishaanza kukuelewa. Umeelewa? Umeelewa? Na kikubwa cho kisema ubwana kwanza kutoa ajira kwa wananchi wanaomzunguka hilo eneo husika, na vile vile kwamba hilo eneo akishalikarabati mkataba wake ukiisha anaviacha kama vilivyo. Si ndio hivyo bwana?
Mali ya Watanzania.
Umeona bwana? Sasa mimi nilifikiri bwana ubwana akishakuja anaanza kuanza kutawala sisi, eneo likawa mali yake, sisi wananchi tukahangaika.
Hapana, hapana.
Umeona?
Hapana.
Ila kwa jambo hilo kiukweli hata mimi mwenyewe binafsi kwenye jambo la shule nilikuwa navumilia tu. Wanangu wanaenda mbali sana, wanachoka. Mpaka narudi usiku. Sasa mpaka nawachapa, ina maana nawaonea mimi. Bwana mwekezaji, karibu mzee wangu. Karibu kwa heshima zote.
Asante sana, asante, asante.
Na tunataka wawekezaji, sio wewe tu. Yoyote atakayekuja bwana, sio watu wa kutoka nje. Hata Watanzania wenyewe wanaruhusiwa kuwekeza kwenye maeneo yao husika.
Naam.
Mnyo umeelewa sasa eh?
Umeona bwana?
Kuwekeza ni fursa kwa watu wote.
Sasa kuna eneo moja nitakuelekeza sasa, hilo eneo hilo pale unaweza kutengeneza karakana.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.